Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Haki! Haki sawa ziende kwa nani? Na wale wote wasiopenda haki. Mheshimiwa sana makamu wa mwenyekiti, Mheshimiwa kaimu naibu katibu mkuu, waheshimiwa wakurugenzi, waheshimiwa bodi ya wadhamini, waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wabunge wenzangu Bunge la Afrika Mashariki na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wanachama wa Chama cha Wananchi CUF, nipende kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namshukuru kunipa fursa ya kukanyaga viwanja hivi, viunga ambavyo navijua nje ndani. Nilikuwa namkumbusha ndugu yangu Hassan ambaye alikuwa mkurugenzi wakati nikiwa naibu katibu mkuu hapa, nikasema lakini unakumbuka hizo bendera chini yake kuna nini? Akasema acha bwana. Kwa hiyo ninaposema mambo ya nje ndani anajua, na naamini ndio maana chama hiki hakiwezi kufa, na ndio maana kipo. Waheshimiwa, pamoja na msafara niliyokuja nao, lakini nimepata bahati kwa niaba ya familia yangu ambayo ina watoto wanne na mke wangu Angel, lakini wawakilishi wao nina binti yangu Lovelet, uko wapi? Na yeye amekuwa mwandishi wa habari leo. Lakini pia nina mtoto wangu wa kwanza first born anaitwa Frank lwakatare, yuko hapo. Dori na Vicky wamebaki nyumbani kwa majukumu mengine, lakini pia nina kijana wangu msaidizi wangu, lakini pia nina vijana wangu wa sekretariat wanaoratibu shughuli zangu binafsi kama mbunge na mambo mengine. Sijui wako wapi, Mwakibinga sijui yuko wapi, alafu Mheshimiwa Bwana Mramba nafikiri yuko mahala, bila shaka wako katika shughuli. Lakini niseme ni bahati iliyoje, na nafikiri ni Mungu tu, na Mungu ana makusudi yake kwa kila jambo analolifanya, kwamba nashtukia mimi miaka mitatu nilitangaza kabisa kabisa wazi, kuanzia kwa wapiga kura wangu, hata bungeni, hata wabunge wanafahamu. Miaka mitatu iliyopita nikasema mimi natarajia ifikapo 2020 mwezi Oktoba, tukimaliza kipindi cha bunge, sitegemei kugombea tena. Nataka nipumzike ili nifanye na mambo mengine, kwa sababu ninaamini vijana niliowagurumu wako ambao hata ni wazuri zaidi kuliko mimi ambaye umri umeanza kwenda. Lakini pia ulikuwa mkakati wangu kwamba kawaida umri wa kufanya kazi ili ustaafu ni miaka 60. Kwa hiyo katika imani yangu, kwa sababu mimi nimewahi kuwa afisa utumishi na utawala wa serikali kwa miaka 13 kwenye maeneo mbalimbali ya nchi hii, umri wa kustaafu ni miaka 60, na serikali kupanga umri huo walikuwa wana maana yao kiafya. Kwa hiyo mimi na umri wa miaka 58, nikaona nikigombea ubunge maana yake miaka 60 itanikuta bungeni. Nikasema kwamba kwa hiyo nitapumzika. Sasa ni kama mbio za marathon. Mbio za marathon unauiona kamba iko pale kwamba unakaribia kushinda mbio, alafu anakuja mtu anaona kabisa unakaribia kwenye gate kumaliza mbio, anakupiga ngwara. Sijui wewe unaweza ukajifikiriaje. Lakini wakati ukigaragara na kuangalia umechubuka wapi, anatokea mtu nyuma anakuinua akasema bwana malizia, na unakwenda unampita yule jamaa unamalizia mbio zako vizuri. Nawashukuru sana CUF.
Kwamba hawa ndugu zangu wamesema nimekuwa nao bungeni na mimi niliwahi kuwa mbunge, nimekuwa mbunge tangu mwaka 2000 nikitokea chama cha CUF hiki, lakini safari hii tulipoingia bungeni nikakutana na dada zangu akina Biukia Musa, wote tukakutana mle ndani ya bunge siku zote na Mheshimiwa Sakaya siku zote Mheshimiwa Makamu akikutana na mimi au wabunge wakikutana na mimi, siku zote wananiita naibu. Yaani hawanihitaji jina la Lwakatare, naibu, naibu, naibu. Tunakaa vizuri. Sasa nimesema Mungu ana mambo yake. Tumebakiza siku chache sana kumaliza bunge. Tumemaliza mita chache kumaliza mbio. Nashtukia leo niko kwenye viunga vya CUF. Na mimi tofauti na Sabrina, Sabrina ametoka CHADEMA. Mimi nimetoka kwenye ofisi ya spika. Ni mbunge anayetokana na jimbo la spika. Kwa sababu mimi chama nilichokuwa mkishanifukuza, kimeshaninyang'anya huyo wanachama, lakini niko bungeni kwa ridhaa ya nani? Kwa hiyo jimbo la nani? Mwenzangu Sungura, hongera, wewe umetokea CHADEMA, mimi sikutoka CHADEMA. Kwa hiyo najidai kwa namna yangu, sina deni na mtu, siangalii kushoto wala kulia. Na Mheshimiwa Makamu, niseme hivi, mimi nilipotoka chama hiki, nakumbuka kwa mara ya mwisho ilikuwa baraza kuu, chumba hicho, na niliondoka humo. Maneno niliyozungumza niliyaweka katika maandishi. Waliobahatika kupata hivyo vitabu vyangu, andiko langu, wanaweza kuwa mashahidi. Kwa yule ambaye hajawahi kupata maandishi langu, atanitafuta nimpe kwa gharama ya uchapishaji. Yale niliyoeleza humu, na nikayaandika, ndiyo yalikuja, ndiyo yamekuja kutaka kukimaliza chama cha CUF. Uongo kweli? Kwa hiyo ningesikilizwa, naamini labda CUF ingekuwa katika sura nyingine kabisa. Maana nilimaliza ajenda yangu, hoja yangu kuijenga majira ya 2:30. Profesa alinipa dakika 5 nieleze mengineyo yangu, lakini nikaiwasilisha kwa nusu saa baada ya wajumbe. Kila nilikuwa nikienda, wajumbe wanasema mwache aendelee, aendelee kwa nusu saa. Nilitoka 2:30 nikaondoka, nilikuwa nimepaki gari langu kule nje. Hiyo ajenda iliendelea mpaka saa 9. Yaani wengine ya Lwakatare ikawaendelea mpaka saa 9. Na baadhi ya wakubwa kikao kawaelekeza, mtafuteni Lwakatare muongee naye, haya aliyoyaeleza, kuna baadhi ya mambo ya kujenga, kuna baadhi ya mambo ambayo yanahitaji kuafikiana, twende mbele. Kumbe walioelekezwa wakaenda kuchafua kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu, mimi nashukuru ni mtu mwenye bahati na ngekewa. Alipokuja Mheshimiwa Slaa, nakumbuka CHADEMA walikodi ndege toka Dar es Salaam. Mimi niliwaambia kwamba mimi sijiungi ya habari maelezo. Mimi kama naingia bwana, mnanikuta kwetu Bukoba. Kwa hiyo walikuja Bukoba wakakodi ndege toka Dar es Salaam na wajumbe wa kamati kuu mpaka Bukoba, na nikakaribishwa CHADEMA. Na Dr. Slaa alitaka kupokea kadi yangu, akamwambia hii kadi ni yangu, hii niliipata kwa hela yangu halali. Kwa hiyo hata watoto na wajukuu wanaweza wakataka kujua hivi baba tulisikia alikuwa CUF, kielelezo ni kipi? Ni kadi yangu. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi sihitaji kadi. Kadi namba yangu ni 104. Kadi yangu ni 104 toka enzi za Mapalala. Kwa hiyo Labda kuipiga brush, sijui, yani kuipiga brush kuirenew, lakini mimi bado nina kadi yangu na Mungu anisaidie. Lakini niseme hivi, mimi niwaombe sana radhi wana CUF, nawaomba radhi sana pale tulipokoseana, nilipokosea, na nafikiri kwa sehemu kubwa chama naamini kwa nafasi yangu pia na yale niliyokuwa nayafanya, huenda nilisababisha kasoro moja au mbili. Naomba radhi, na wale walionikosea mimi nasamehe, na nawaomba Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kupitia kwako mimi nishukuru kwamba Profesa seriously mpaka jana tumeongea karibu kila siku, kila siku nikiwa Dodoma. Sasa kupitia kwako na kupitia kwa wananchi hao, nilimuomba Profesa na nakuomba wewe na wananchi hao, jamani, hiyo radhi niliyoiomba kupitia kwangu, wale waliowahi kukosea hiki chama, hebu wasameheni. Na yeyote mwanachama wa CUF kama anafikiri aje huku kwa sababu fulani anamchukia, basi amsamehe aje. Kwa sababu gani? Ndugu zangu, uchaguzi, ndugu zangu, kutoa dola ni mahesabu ya namba za kura. Kila siku ukipoteza mtu mmoja, jua unapunguza kwenye kura, au wale ambao wangekupa kazi ukaweza kwenda kuikamata hiyo dola. Na ndugu zangu, sio sifa kuwa mpinzani miaka yote, sio sifa wewe kuota kwamba mimi hapa nilipofika ndio mwisho wa reli Kigoma. Ameeleza vizuri Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tuna nafasi mbalimbali, wakurugenzi na katibu mkuu nani nani. Mimi nawaomba CUF, tusigombanie madaraka. Madaraka haya tunayogombania, na waelezeni, ni mambo ya muda tu. Tunaweza tukaya maintain kuwepo au tunaweza tukaharibu yasiwepo. Kama ni ruzuku, fikiria kama Biliziki hayuko bungeni, Musa hayuko bungeni, Sabrina yuko bungeni, Mnyaa yuko bunge la Afrika Mashariki. Hiyo ruzuku ambayo tunataka kutoana roho itatoka wapi? Na mtu mmoja aliniambia ni rahisi kuwa tajiri, kufika kile cha utajiri, lakini ni ngumu kumaintain utajiri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.